Unajua bado football itaendelea kuwa ndio the most passionate game, ndio mchezo ambao una mapenzi zaidi, na hata kuna maneno mengine au hata maandiko mengine, kuna mtu akiandika wakati mechi imemalizika, lakini baadaye labda baada ya masaa 5 au masaa 6 unaona kabisa kwamba ni tofauti na alivyokuwa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo bado vinaendelea kuthibitisha kwamba bado mpira wa miguu utaendelea kuwa the most passionate game. Kwa hiyo hicho alichoandika ni kweli ameandika, inaonekana kutokana na kile ambacho amekiona, kwanza kutokana na matarajio pengine aliokuwa nayo wakati kabla msimu haujaanza, kwa sababu kumbuka, ndio yeye bado ni kiongozi, hata kama ndio aliondoka kwenye wenyekiti wa bodi, lakini bado ni kiongozi wa Simba. Kwa hiyo kwa miaka hii misimu minne ambao wamekuwa wametawala na kama hivyo wamechukua FA misimu miwili mfululizo. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kama vile anaona ni mazoea, na hasa ukizingatia kwa msimu huu pia Simba imefika robo fainali kwenye hatua kwenye michuano ya Confederations Cup ya CAF. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa na matarajio. Kwa hiyo kutolewa kwenye Azam Sports Federation Cup ni sio tu kutolewa, lakini kutolewa na watani wa jadi Yanga, maanake kwamba mwana Simba yote lazima anaumia. Yaani angetolewa labda na timu nyingine, labda na Azam aona kosi, wala isingekuwa shida, lakini kutolewa na watani wa jadi lazima huwa mtani wa jadi huwa anakuwa anaumia. Kwa hiyo hiyo yenyewe ni moja kati ya kiashiria ambacho kinaonyesha kwamba yani ana maumivu, lakini kingine ni possibility iliyopo kwenye ligi ambapo kwa sasa Yanga akipata alama tatu kwenye ligi kuu ya NBC Premier League tayari anakuwa ameshakuwa na uhakika wa kutoa taji pia la ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo ndio ameviona inavyoonekana ili awe na matamanio kama walivyokuwa wamefanya katika misimu hii miwili mitatu, ambaye yeye pia alikuwa ni sehemu ya maamuzi katika sehemu ya uongozi.
Unadhani hayo maamuzi magumu ni maamuzi gani hayo, Ali Mayai?
Maamuzi magumu siku zote huwa ni maamuzi yanayohusisha reform. Reform iwe ni ya timu au ya uongozi. Lakini ukiangalia kwa jinsi ambavyo Simba ilivyo na kwa trend ya performance kwa wachezaji kwa misimu takriban mitatu minne mfululizo, unaona kabisa eneo hilo linagusa sana eneo la wachezaji, kwa sababu ukiangalia kundi kubwa, idadi kubwa ya wachezaji ni wachezaji ambao wanaonekana kuwa ndio kwenye peak performance, yani kutokana na umri wao. Kwa hiyo hiyo inaonekana kabisa ni eneo pengine linalogusa sehemu kubwa ya wachezaji.